Nilikuwa nazungumza studioni na Angela Wainaina na Davidson Kamau. Angela, ulikuwa sema mlianza, ulijitosa katika mchezo huu wakati wa janga la virusi vile vya COVID eh?
Ndio.
Sasa wakati huo hadi sasa mambo yakoje? Mashindano mnashiriki kwa mashindano yote ama tu ni kujienjoy tu?
Si kujienjoy tu. Kuna kujienjoy, kuna mashindano, kuna masafari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumeenda safari za kutembea Kenya, mashindano ya kama Sokoke, alafu tunafanyanga training ndio tukue at least a bit strong.
Mm. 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 Mwatumia njia gani? Maanake mimi naishi Mombasa Road, sijawaona wale ambao nakutana nao Mombasa Road ni black baiskeli ile, sio hizi za kawaida hizi ambazo naziona hizi.
Tunazitanga mountain. Kuna mountain na road bikes. Lakini tukienda kutembea mabike safari kama tunaenda Embu ama Chogoria, tunatumianga mountain bikes.
Mountain bike.
Tunaziita mountain.
Mountain. Hebu njoo, ni Angela kunradhi. Kuna tofauti gani kati ya hii baiskeli na zile nyingine za pale nyumbani zile nyingine tofauti tofauti, kuna tofauti gani?
Hebu niambie mwenyeji atuambie.
Davidson.
Yes.
Kwanza naona ni rim hiki kigurudumu kidogo chembamba sana hiki.
Kuna tofauti ya barabara. Si unajua kuna zile barabara ziko na bumps ama off roads, zile za msituni na lami sasa yenyewe. Sasa hii ni ya lami. Ndio unaona mpaka ndio unaona hata mguu haina zile grips.
Oh, ni lami hii.
Lakini kuna ile ingine ya msituni iko na mpaka shocks mbili ama moja, hiyo ndio ya kwenda huko kichakani. Yes.
Haya, na nikiangalia urefu kutoka hapa hadi hapa ukilinganisha na zile za zingine kuna tofauti?
Kuna bike tofauti mara tatu. Kuna Black Mamba yenye umezoea.
Hizo ndio tumezizoea bwana, hizo Black Mamba hizo.
Yes. Yes, yes, hiyo ndio inakuaga refu sana, lakini kuna tena inafuatwa na hiyo ingine iko na mguu kubwa.
Hizo ndio tumezizoea bwana.
Na hii sasa inakuwa namba 3.
Na hapa na hapa hapa.
Hapa sasa kuna ile Black Mamba ndio inakuaga na kebaba sana. Alafu hii ndio inafuata tena. Hii sasa iko katikati. Hiyo mountain bike zimetolewa zingine mpya sasa zenye ziko nini. Sasa hiyo ndiko ziko na mguu iko na nini kubwa, radius kubwa, 29 inch wheelbase. Sasa hiyo ni kama sasa kudrive lorry.
Davidson.
Si unaonaga iko na steering kubwa. Sasa ndio imefanya waweke nini kubwa juu ya mguu. Yes.
Davidson, wewe ni kocha hapa nchini. Huu mchezo ukoje hapa nchini?
Tuseme siku hizi cycling inapanda. Kama mimi nikianza, juu nilianza 1992. Ndio nilianza, yes, ndio nilianza ku ride bikes.
92. 92.
Yes. Ndio nilianza, kulikuwa wachache sana. Juu ilikuwa sasa hata mimi nikinunua yangu, juu yangu nilinunua 92 na nilinunua 1250.
Wajua kuna wengine walikuwa hawajazaliwa hapo, unasema 92 bwana, washangaza sana wapiga picha wangu hawa.
Yes. Yes. Sasa nilianza na yangu yenye nilinunua ilikuwa kama means of transport. Ndio ilikuwa inanipeleka vibarua, vibarua, vibarua. Sasa nikajipata nataka challenge. Ndio nilianza sasa ile mashindano sasa.
Okay.
Yes.
Idadi watu wako kwa sasa, idadi ikoje? Ni wangapi washiriki hivi?
Wako wengi sana. Hata kuna groups mingi sana wamejoin. Sasa si kama kitambo, saa hii iko sawa.
Ni nini haswa kimechochea wengi kujitokeza kujiunga na mchezo huu? Manake awali ananiambia Angela kwamba bwana, kabla ya COVID hata alikuwa tu nyumbani afanya shughuli zake, lakini baada ya COVID tu akajitosa katika mchezo huu.
Yes. Sasa chenye kilitusaidia sana kama side ya cycling, watu walikuwa wanakaa sasa nyumbani.
Ni yapi alichochea?
Huku hungeenda indoors training, ni lazima ungetoka nje, labda utoke na bike yako ama uende kukimbia. Lakini bike iko na uzuri sana juu haina ile limit. Unaweza ride kama kilomita 100 ama 150 per day ama 70 yenye unafaa. Sasa wenye walianza kuride hiyo mwaka wa COVID waliona iko na Kuna views, kuna nini, kuna advantage mingi sana. Alafu training ya bike si kama hizi zingine. Juu una train mwili kila mahali. Yes.
Angela, tuzungumze kidogo kuhusiana na usalama barabarani. Maanake barabara zetu, kwa wale ambao tumebahatika kuenda ng'ambo kule, ukienda Ujerumani, Uingereza, kuna sehemu zile ambazo zimetengewa waendeshaji baiskeli. Lakini huku bwana, hata watembeaji hakuna nafasi.
Hakuna nafasi.
Ni magari mwapitana pale, mgongane, mwanze kuangurana, matusi. Sijui usalama mambo yakoje? Usalama.
Tuseme tunakwanga tukienda na baiskeli tunakwanga tukiwa wengi. So tunaenda kama tuko na pairs 2 2. Ndio sasa mkiwa karibu na barabara, mko kwa barabara lakini mnaangalia. Huyu ako pande hii anaangalia, huyu ako pande hii anaangalia hawa maboda, mapedestrian.
Kwanza boda.
So tunaendanga tukiwa wawili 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 juu ya safety.
Siku za usoni tutarajie nini kutoka kwenu nyinyi ambao mnajienjoy na mambo kama haya? Siku za usoni tutarajie nini?
Siku
Siku za usoni, in future, tutarajie nini katika mchezo huu? Maanake naambiwa, alikuwa ananiambia Davidson pembeni kwamba angependa vijana sana wajiunge na mchezo huu. Sijui siku za usoni tutarajie nini kutoka kwenu?
So
Mipango ya siku za baadaye?
Tuko na hawa watoto na kama huyu ako na miaka 16 na ni wengi. Kuna wale wako na 16 years, 7 years, 10 years. So tumeanza kuwa train. Tuko na training program. Alafu tunawa train wakienda shule, wanaenda shule mchana, alafu jioni wanakuja wana train. Weekends tunakuanga na wao. Najua Davidson na coach, kuna coach mwingine anaitwa Coach Kuria. Sasa tunaenda nje, wanafundishwa, alafu ndio waweze kwenda events hizi za races na wakuwe yani wanafanyanga conditioning. Tuko na ka gym kadogo, si ati gym gym. So wanaendanga huko. Alafu ndio sasa wakue, by the time wakue 20 2021 wanaweza sasa enda into the next pro level. Sasa wako juniors. The next level ni pro level. Ndio wapate na hiyo path ya kuenda mbele.
Davidson, mbona Joy Riders? Mbona mkajiita Joy Riders? Mbona msingejiita jina lingine? Hassan Juma? Mbona Joy Riders?
Unajua
Na mlianza lini?
tulianza wakati wa COVID.
Bado COVID.
Yeah, tulianza wakati wa COVID. Sasa wenye walitujoin kama sisi kulingana na experience yangu, huwezi eka jina ingine yenye mtu tu akiona anaogopa.
Ah, kweli.
Yes. Sasa hiyo ndio ilifanya tuipe Joy Riders. Na mtu akisikia ni Joy Riders, hata ukiangalia online upate ni Joy Riders, unatakaga kujoin. Lakini ukipata jina ingine uone hapa labda.
Inakushtua, unaogopa kidogo, sio?
Yes, yes.
Pale mtazamaji, Joy Riders sisi makala zilizala viwanjani leo ni kujoy ride tu, au sio? Leo mdahalo ni uendeshaji baiskeli. Kidogo nichukue michuano ya leo, maana kuna ligi kuu ya taifa nchini.